Wa ahlani wa salhani wa marhaba, kaifa hakum biheri, alhamdulillah, kaifa anta, vipi wewe hali yako mtazamaji wa Mashushu TV, natumai kwamba mzima wa afya, lakini kama una changamoto ya kiafya na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie uweni na shufaa uweze kurejea katika hali ya kawaida na kuelekeza ama kuendeleza ile jukumu la kujenga taifa la Tanzania. Karibu sana kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni Disemba 20, siku ya Jumatano tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2023. Karibu sana kujuzana zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni katika zile mechi za klabu bingwa barani Afrika, ni CAF Champions League, ambapo siku ya jana ilikuwa ikipiga tena mechi nyingine ni kati ya Pyramids dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambapo mechi hiyo ilimalizika kwa Pyramids kuweza kufungwa goli 1-0 na Mamelodi Sundowns. Sasa mara baada ya jana Mamelodi Sundowns kuichapa Pyramids, Mokoena ameweza kumjibu Fiston Kalala Mayele. Hii imekuja mara baada ya ushindi wa bao 1-0 wa Mamelodi Sundowns dhidi ya Pyramids FC iliyokuwa nyumbani kwake uwanja wa Juni 30 Cairo nchini Misri, mchezo wa nne wa kundi A ligi ya mabingwa barani Afrika. Kiungo wa timu hiyo Teboho Mokoena ameweza kumjibu Fiston Kalala Mayele kwa kile alichokiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Mayele yeye baada kwa kile alichokiandika kwenye akaunti yake ya Instagram, Mayele pia naye baada ya kushindwa kusafiri na timu ya Pyramids kwenda Afrika Kusini kwenye mchezo wa kwanza, aliandika hivi: sawa, ulikataa kunipa visa ukiamini utatupiga, subutu, pointi moja muhimu, tukutane sasa Cairo. Sasa baada ya matokeo ya ushindi wa Mamelodi Sundowns, Mokoena ameweza kumjibu naye posti hiyo iliyoandikwa wiki moja zilizopita mara baada ya Fiston Kalala Mayele, ulikuwa unasema ikiwa ni kijembe kwa nyota huyo aliyewahi kutamba na Young Africans akiifikisha fainali ya kombe shirikisho barani Afrika msimu uliopita. Katika kundi hilo Mamelodi Sundowns inaongoza ikiwa na pointi 7 sawa na TP Englebert Mazembe, huku Pyramids ikishika nafasi ya tatu ikiwa na alama 4 na sawa na Nobohu. Hivyo Fiston Kalala Mayele ameweza kujibiwa na mchezaji wa Mamelodi Sundowns ambaye anaitwa Mokoena. Hii ni kuja mara baada ya siku ya jana kuweza kupata ushindi wa goli 1-0 mbele ya Pyramids FC, na katika mchezo wa jana yeye Fiston Kalala Mayele hakuweza kusafiri na timu hiyo, na hivyo ndivyo Fiston Kalala Mayele akaweza kumjibu Mokoena kwa kuandika kwa sawa, ulikataa kunipa visa ukiamini utatupiga, subutu, pointi moja muhimu, tukutane sasa Cairo. Yeye Mokoena aliweza kumwandikia kuwa USA, akaweka emoji za kucheka, na hivyo ndivyo Fiston Kalala Mayele ni kama vile anataka kulipiza kisasi kwa kile ambacho Mamelodi Sundowns umeweza kufungwa na Pyramids FC, na hivyo Fiston Kalala Mayele inaonekana kama naye anataka kulipiza kisasi kwa kile ambacho timu yake imeweza kufungwa goli 1-0 kule ugenini nchini South Africa, na hivyo ndivyo Fiston Kalala Mayele ameweza kumjibu Mokoena na kusema kwamba pointi moja sasa tukutane Cairo Misri katika mchezo ujao wa ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya mechi ya kwanza kupoteza wao Pyramid FC, ambapo goli pekee la Mamelodi Sundowns lilifungwa mnamo dakika 17 na mchezaji ambaye anaitwa Mokoena. Lakini katika msimamo wa kundi A ligi ya mabingwa barani Afrika, TP Englebert Mazembe jana akishinda akaweza kusogea hadi kileleni akiwa na alama 7, lakini Mamelodi Sundowns mara baada ya kumfunga Pyramids siku ya jana, yeye pia akiwa na alama 7 akishika nafasi ya pili. Pyramids mara baada ya kupoteza jana kwa kufunga goli 1-0 na Mamelodi Sundowns Afrika Kusini akishika amesalia nafasi ya tatu akiwa na alama 4, huku wa mwisho ni Noboru yeye akishika nafasi ya 4 akiwa na alama 4 tu. Hivyo Fiston Kalala Mayele ameweza kutoa tamko zito kwa kumwambia Mokoena wakutane Cairo Misri, pointi moja muhimu lazima ichukue katika uwanja wao wa nyumbani. Hii imekuja mara baada ya Fiston Kalala Mayele kushindwa kusafiri na timu kwenda nchini South Africa. Ndivyo hivyo ambavyo Fiston Kalala Mayele amesema kwamba anamsubiri Mokoena kule Cairo Misri, ndipo ambapo sasa watakwenda kulipiza kisasi mara baada ya kuweza kufungwa kupoteza mchezo wa kwanza, mchezo huo wa siku ya jana walipokuwepo ugenini kule nchini South Africa dhidi ya Pyramids, mara baada ya dakika 90 kutamatika kwa Pyramids kuweza kupoteza kwa kufungwa goli 1 na Mamelodi Sundowns, goli mnamo dakika 17 na Mokoena. Je, kweli kisa cha Fiston Kalala Mayele kitatimia kwa kile ambacho ameweza kukitweet ama kumjibu Mokoena kupitia page yao ya Instagram? Nasema tusubiri hapo katika mechi ijayo ambayo Pyramids FC atakuwa mwenyeji.
Katika mchezo huo akiweza kumkaribisha Mamelodi Sundowns ya kule nchini South Africa. Mimi mwana michezo wako leo hata Super Defender Reporter wa Mashishi TV official moto msemaji kule Instagram, nenda napatikana moja moja la official moto msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kote kunenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.